Just want it.
Yes. Ebana, inakuaje? Huyu hapa ni West Lock City, so many people call me Drama Boy, kama kawa kama dawa. So usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel ya West TV Pro, yani zaidi ya TV ama nini? Yes. Ebana, tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022, Umoja wa Vijana UVCCM kata ya Mwananyamala umeweza kufanya zoezi la uhamasishaji wa sensa na kutoa elimu juu ya sensa kwa wananchi, na zoezi hilo limeambatana na ugawaji wa apron kwa mama ntilie pamoja na reflector kwa bodaboda. Yes, ebana, na mgeni rasmi alikuwa ni meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songolo Mnyonge pamoja na viongozi wengine wa kiserikali na chama. Na katika kilele hicho basi, Mheshimiwa Meya ameweza kuzungumza na wananchi juu ya zoezi hilo la sensa na sensa jinsi ilivyo. Ebana, tuendelee kuenjoy, tumsikilize, then usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa rafiki na ndugu, au vipi?
Kata yetu ya Mwananyamala, mwenyekiti wetu wa chama kata, katibu kata, katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya utekelezaji na baraza kuu la vijana kata ya Mwananyamala, viongozi wote mlioko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu, kwa maana wenye viti wa matawi, wenye viti wa serikali za mitaa, ndugu wananchi, ndugu wanachama, wapenzi wakereketwa na Watanzania wote. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, mimi kipekee nakushukuru na kupongeza sana wewe na timu yako, katibu wako, wajumbe wako wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wako wa baraza, kwa kazi nzuri sana, nasema nzuri sana, ambayo mmeifanya. Mmethibitisha kwamba mnaweza hata kabla ya kuelezeshwa. Mmethibitisha kwamba mkikabidhiwa jukumu mlifanyie kazi, mkikabidhiwa jukumu mlitekeleze, mnaweza mkalitekeleza kwa kiwango cha ufanisi wa hali ya juu. Hongereni sana, you deserve kabisa kabisa kabisa. Mimi mwenyekiti Bilton, katibu na wajumbe, sikutegemea. Kwanza mmelifanya hili jambo katika muda mfupi, mmejipanga wenyewe kwa kadiri mlivyoweza, kafanya maandalizi yenu, na hakika leo mmeweza kutuvuta na sisi wazee wenu tunakuja mahala hapa tukishuhudia mnafanya hamasa ya kitaifa, mnaunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wa Mwananyamala na wengine wanaotusikia kupitia vyombo vya habari kwamba sensa ya tarehe 23 Agosti ambayo ni kesho kutwa ni jambo muhimu, waliitikie, waliunge mkono na wawe tayari kusensabika. Wananchi, mko tayari kusensabika? Tujipange kwa kazi. Sensa ni muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmeshanipunguzia kazi ya kusema. Bahati nzuri kila aliyesimama hapa ameeleza umuhimu wa sensa. Nini maana ya sensa? Mimi nimekuwa nikizungumza kwa wepesi tu. Sensa inaanzia na kwako. Familia, baba, mama, lazima uwe na kitabu cha kujua mwanangu huyu nilimzaa tarehe ngapi, ni wa jinsia gani. Na ndio maana mnakumbuka hata ninyi kwamba lini ni birthday yangu, Lini ni birthday ya mme wangu, lini ni birthday ya rafiki yangu na kadhalika na kadhalika. Hiyo nayo ni sensa, kwamba lazima ujue. Sensa ipo hata kwenye vitu ndani ya nyumba, unakuwa na inventory ya kujua. Ni sisi tu Waswahili hatuzingatii mambo hayo, lakini wenzetu wazungu ana daftari linaloonyesha ana vikombe vingapi, ana vijiko vingapi, uma ngapi, masahani mangapi ya plastiki, mangapi ya udongo, vikombe vingapi vya plastiki, vingapi vya udongo. Na akifika muda fulani anaangalia vipi vipo, vingapi vimepata ufa, vingapi vimevunjika. Hiyo nayo ni sensa. Kwa kupata idadi ya wakazi wa Mwananyamala inatupa nafasi ya kupanga mipango yetu ya maendeleo. Tunaweza tukaangalia, je, kwa idadi hii ya watu bado tuna sababu ya kuendelea kuwa na mitaa 7 ama mitaa iongezeke iwe 8 ama mitaa iongezeke iwe 9? Au je, kwa idadi hii ya wakazi waliopo, je, tuna haja ya kuendelea na kata moja ya Mwananyamala au tuanzishe kata nyingine iitwe Kwakopa? Ndivyo mambo yanavyokwenda. Kama ilivyokuwa zamani, Mwananyamala na Makumbusho ilikuwa kata moja. Kuongezeka kwa idadi ya watu na jiografia zikatulazimu Mwananyamala na Kopa, Mwananyamala na Makumbusho zigawanywe. Mwananyamala ikabaki kama Mwananyamala, ikazaliwa kata mpya ikaitwa Makumbusho. Sensa oye! Kwa hiyo wakati mwingine sensa inaweza ikawa ni fursa kwa watu wengine. Pengine ikaonekana kuna kata nyingine, kuna diwani mwingine akatakiwa awepo, au kuna mtaa mwingine akailibidi tuongeze mwenyekiti mwingine wa mtaa. Sio fursa hiyo? Ndio masuala ya maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe wote tushiriki. Tumepiga upatu, tumezungumza kwa muda mrefu, vimefanyika vikao vingi, tumezungumza hapa na pale. Kwa hiyo sasa yule ambaye alikuwa haelewi maana ya sensa, ambalo ni neno la Kilatini. Sensa ni neno la Kilatini ambalo limetoholewa, limechukuliwa kwenye Kiingereza, hata na sisi katika Kiswahili tunaliandika sensa, lakini ni neno la Kilatini lenye maana, yani Kiingereza wanasema ni an official enumeration of a population with details as to age, sex, occupation, etc., etc. Kwamba unahesabu watu kwa maana ya kutaka kujua idadi yao, lakini idadi ile ni lazima iwe na mnyumbulisho wa kujua wake ni wangapi, wanaume ni wangapi, watoto wajulikane, lakini watu wanafanya shughuli gani, yupi kaajiriwa, yupi mchuuzi, yupi mamalishe na kadhalika na kadhalika. Hayo yote ni mambo ambayo sensa lazima iyajue. Ni kama wewe katika familia yako, kama nilivyozungumza, una watoto wako, ni lazima umewazaa, umewalea, lakini mwisho wa siku unatakiwa ujue mwanangu huyu ameshaajiriwa, yuko kampuni fulani, huyu anatafuta kazi, huyu anafanya biashara ya duka, huyu ni machinga, huyu ni mamalishe. Yaani hizo details lazima uwe nazo. Mwisho unakwenda kwa kuwa na taarifa sahihi za familia yako, wanaishije, ina maana utakuwa unaendelea kupanga mipango mbalimbali ya kumuondoa mtoto wako pengine kwenye eneo moja kumpandisha kwenda kwenye eneo jingine. Sensa oye! Kwa hiyo ndugu zangu vijana, mmefanya kazi kubwa. Hii kazi mlioifanya hii ilitakiwa ifanywe na sisi baba zenu kabisa. Sisi tunalumbana lumbana tu, lakini vijana wametufundisha kazi na mmeifanya kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana, mmeweza kutufanya na sisi wote tunakuja hapa leo. Lakini kikubwa kuliko vyote ni uthubutu. Kwenda kwa mtu ukamwambia naomba unisaidie kitu fulani, na mtu yule akakusaidia, huo ni uthubutu. Mmeweza kwenda Wasafi Bet Wazo. Hey, karibu sana. Yaani watu wameleta idea. Kupitia wazo, wazo likanyumbulishwa. Hebu tufanye hiki, tukienda kuwaona kina fulani inawezekana tuka succeed. Sasa mmelipokea wazo, mmelifanyia kazi. Unaona mwenyekiti? Watu wanaleta wazo, vijana tufanye hivi. Watu wamekwenda kwenye wazo. Leo watu wamependeza. Yaani kwa kweli marvelous. Wamekwenda Wasafi Bet, wameongea nao Wasafi Bet wakakubali kwamba tunaweza tukafanya moja mbili tatu. Wamewavalisha vijana wa Mwananyamala, wamewavalisha wazee wa Mwananyamala. Nani kama Wasafi Bet? Bwana tufikishie salamu, waambie mstahiki meya na diwani wa Mwananyamala anapongeza sana kampuni ya Wasafi kupitia Wasafi Bet kwa kudhamini mchuano wa leo. Watu wamevaa, wamependeza, kuanzia kina dada, kina kaka, yani kila mmoja amevutia, yani mpaka bodaboda. Na tumepita kule barabarani, mwenyewe nimeshiriki kugawa kwa heshima alionipa mwenyekiti wangu na vijana hawa. Kwa hiyo mwende mkabeti, namba mmeiona hapo. Namba mmeiona. Keti ndugu yangu. Mzee Mruma, namba iko mgongoni. Na hiyo sio kwamba tukimaliza hapa tunazikusanya. Hizi siazikusanya. Yaani mzee, wakati unakagua mifereji yako huku kuna Wasafi Bet. Jingila, wakati unasema usafi wa mifereji huku kuna Wasafi Bet. Na itapendeza mlioko hapa kama mtaanza kupiga ile mia na ngapi? 149, 148. Mnaweza mkajaribu kwenye simu zenu, walau tukaanza kurudisha hasara iliyoingiwa na Wasafi Bet. Wasafi Bet oye! Kwa hiyo mimi niwapongeze bwana. Sikujua kama hawa vijana machichari kina Mandela na Sagini wamefanya hilo jambo, wakaleta wazo, mkalipokea, alafu wazo lile limeleta, alafu hata fulana zenu zinapendeza. Waliovaa wamependeza. Hebu simama nikuone vizuri. Wewe umevaa huyo ya mikono mirefu. Hiyo ndio yenyewe. Kabisa. Jamani, mwenye chombo chake amemuona huyo? Yuko vizuri kabisa. Lakini kazi hii imefanywa na Wasafi Bet. Kwa hiyo jamani, mimi nisiseme sana, niwaombe tarehe 23 kuanzia saa 6 tuwe tayari kuhesabiwa, tuweke kumbukumbu zetu vizuri kupitia semina hii, kupitia hadhara hii, kupitia mikutano hii, itakuwa imekwisha tupa picha ya kitu gani kinatakiwa kufanya. Tukaweke kumbukumbu sahihi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya sensa ya wilaya ile ya kiserikali. Sensa, bahati nzuri kina mwenyekiti wenu ameshiriki kwenye hatua mbalimbali. Sensa hii ilikuwa na madodoso manne. Dodoso la kwanza lilikuwa ni dodoso la kijamii. Dodoso la pili lilikuwa ni dodoso la sensa ya watu na makazi. Dodoso la tatu ni dodoso la makundi maalum. Na dodoso la nne ni dodoso la majengo. Sasa dodoso la jamii limeanza kwa kumhoji mwenyekiti au mjumbe wa kitongoji au mtaa juu ya uwepo wa huduma za kijamii. Nadhani mwenyekiti wangu hilo tayari mmeliona. Kujua hapa huduma za kijamii ziko namna gani, kama tuna soko, huduma za afya, elimu, mitandao ya mawasiliano na taasisi za kidini kwa maana ya msikiti, makanisa. Ni vitu ambavyo hilo dodoso litavihoji. Tunapoenda kwenye sensa kama taifa, unatakiwa ujue mna misikiti pia mingapi, wananchi wana access wako, wanafikia huduma hizo kwa urahisi, ziko namna gani, wananufaika nazo namna gani. Lakini kuna dodoso la makundi maalum.
Katika kuhakikisha kwamba kila mtu anahesabiwa na anahesabiwa mara moja tu, basi hata watoto wa mitaani ambao hawana makazi, wasafiri ambao labda wamelala stendi za mabasi, makambi ya wavuvi, wachoma mkaa na kadhalika, wote watahesabiwa kwa kutumia dodoso la makundi maalum, au tunaita ni makundi maalum. Makundi haya yatajumuisha askari wetu ambao siku ya sensa itawakuta wakiwa wanalinda mipaka ya nchi yetu. Yupo askari ni wa Mwananyamala, lakini siku ya sensa pengine amekwenda kambini analinda huko. Lakini pamoja na kwamba hata kuwepo hapa ni lazima atahesabiwa. Dodoso la sensa ya watu na makazi, hili linaitwa dodoso kuu, ambalo ndio hili ambalo sisi tunalizungumza hapa. Dodoso hili linakadiriwa kuwa na maswali yasiyopungua 100. Maswali yasiyopungua 100. Lakini maswali haya ni mengi ukiyasikia kwa namba, lakini hayatachosha. Yaani utaulizwa na yule atakayekuuliza itakuwa ni interview ya face to face, ana kwa ana. Ndio maana tunasisitiza sana siku ile ya sensa tujitahidi, ndugu wananchi wenye nyumba, tuwepo nyumbani kwa muda ule. Na ndio maana serikali kwa makusudi kabisa imetangaza tarehe 23 Agosti, ambayo ni siku ya Jumanne, itakuwa ni siku ya mapumziko, ili tuwepo nyumbani, tusije tukasema tena hatupo, nimetoka. Na kama haupo nyumbani, basi ni kwa sababu kubwa kabisa ambayo ni ya kibinadamu, labda imetokea kuna msiba, kuna jambo ambalo hatuwezi kulizuia. Lakini tuna hakika hii siku ya Jumanne, hata kama ni harusi, hakuna mtu anapanga harusi siku ya Jumanne unless ni ndoa ya mkeka. Lakini ndoa nyingine ya kawaida haiwezekani ukaipanga siku ya Jumanne, ambayo kwa mujibu wa ndugu Mvungila anasema ni siku ya nusu.